Miungu mingine, wanasujudia viumbe, wanapiga magoti mbele ya visanamu.
Kabisa. Hey. Kabisa.
Hao wanaitwa ni wazinzi, wanaitwa makahaba.
Wazinzi. Makahaba.
Yaani anamwamini Yesu, lakini nyumbani kwake ameweka misalaba, na kwenye hiyo misalaba kuna sanamu imechongwa katikati, anapiga magoti.
Ndio. Hey. Ah. Hey. Hey. Hey.
Huyo anaitwa mzinzi.
Mzinzi.
Au anatembea shingoni mwake amening'iniza kitu ambacho anaita ni Yesu.
Hey. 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 Hey.
Huyo anaitwa mzinzi rohoni, anazini rohoni, anasujudia kiumbe, anasujudia sanamu, wanaitwa wazinzi.
Ah, ah. Ah, ah. Kumbe ndio wazinzi.
Sema tena, tena wazinzi.
Wazinzi.
Wazinzi wengine ni wale ambao ana mke wake kabisa, ameoa tena, wakati anaoa alikuwa anaita switi, anaitwa mlembo, anaitwa huko peke yako.
Ehe. Ehe. Ameoa na kuoa. Hey. Ah. Darling. Hey.
Lakini baada ya muda, baada ya maziwa kushuka, au baada ya kumtesti, au baada ya kumuonja, anaachana naye, anakimbilia dogodogo.
Hey. Aja. Ehe. Ndiyo. Ai. Ah.
Huyo anaitwa mzinzi.
Mzinzi.
Huyo anaitwa mzinzi.
Kabisa kabisa.
Anaacha ndoa yake, anaacha mke wake, anaacha mme wake, anakimbilia kwa vibinti vya shule au kwa wake za watu, anaitwa mzinzi.
Hey. Ndio. Ehe. Ndio. Hey. Kabisa kabisa.
Sasa kifo huyo mtu, sehemu yake ni kwenye ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Hey. Sehemu yake kwenye ziwa. Ehe. Amen.
Lakini washarati ni wale mabinti hao hawajaolewa, hawajaoa, wanafanya uasherati, wanalala na wanaume, wanalala na wanawake.
Hey. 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 Kabisa. Kabisa. Hey. Hey.
Sehemu yao kama wakifa bila kumwamini Yesu, sehemu yao ni kwenye ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Sehemu yao ndio bila kumwamini, sehemu yao liwakalo moto. Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini wako wazinzi wa aina tatu, wanaozini rohoni, wanaozini kwa mawazo.
Ndio. Hey.
Anamwona mwanamke anapita, anamtamani maumbile, anasema angekuwa mke wangu, huyo binti nimemtamani. Huyo anaitwa mzinzi, anazini rohoni, anazini kwa mawazo. Hao wote wanaozini kwa mawazo wakifa bila matengenezo, sehemu yao ni kwenye ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Amen. Sehemu yao kwenye ziwa liwakalo moto.
Sasa ndo maana shetani akaleta wanawake wavae kiolela, wavae kikahaba, kwa sababu anajua kuna uzinzi wa mawazo, kuna uzinzi wa rohoni tu, mtu anaanza kutafakari.
Ndio. Aha. Ndio. Hey. Kabisa. Hey.
Ndio maana akaibua wanawake wavae masuruali ili watu wazini kwa mawazo.
Hey. Oui.
Ndio maana utaona, unafikiri wanawake wanaona aibu kuvaa suruali, kwa sababu shetani anajua watu watazini kwa mawazo, watu watazini kwa macho.
Ah. Hey. Wanazini kabisa.
Ukiona tu Biblia inasema ya kwamba amtazamaye mwanamke kwa jicho la kumtamani amekwisha kuzini naye wapi?
Hey. Amekwisha kuzini naye rohoni.
Amekwisha kuzini naye wapi?
Rohoni.
Amekwisha kuzini naye wapi?
Kabisa kabisa.
Amezini naye wapi?
Rohoni.
Amezini naye wapi?
Rohoni.
Ndiyo maana shetani anajua.
Kabisa.
Sema amen.
Amen.
Kundi lingine ni kundi gani?
Wachawi.
Wakina nani?
Wachawi.
Wachawi.
Ndio.
Hebu sema tena wachawi.
Wachawi.
Rudia tena wachawi.
Wachawi.
Na wachawi wananisikia hata sasa. Wachawi wamegawanyika.
Hey.
Kuna wachawi wa kujijua na wachawi wa kutokujijua.
Ndio. Kabisa.
Wako wachawi hawajijui.
Ndio.
Wanalala usiku, wanaota ndoto. Na hizo ndoto wanaota wapo kwenye mikutano mikubwa.
Hey.
Wengine wanaota wanaua watu, wengine wanaota wanapaa, wanaota wanakula vyakula, wanaota wanafanya mambo ya kikahaba, wanaota wanafanya mambo mengi sana.
Hey. Hey. Kula vyakula. Ndio. Kabisa.
Wengine wanaota wanaziniana, anaota amelala na mwanamke, amelala na mwanaume.
Hey. Ndio. Hey.
Wako wachawi bila kujijua.
Kabisa kabisa.
Wako wachawi wengi sana ambao hawajijui, nao wakifa katika hali hiyo, sehemu yao ni wapi?
Hey. Hawajijui. Ndio. Sehemu yao ni kwenye ziwa liwakalo moto.
Liwakalo moto na kiberiti.
Kabisa.
Lakini wako wachawi wa aina mbili, wanaoenda kwa waganga kwa ajili ya kupiga ramli.
Ndio. Hey. Ehe.
Hao wanaitwa washirikina, na wenyewe hao ni wachawi.
Washirikina ni wachawi tu.
Wanasema, mganga, nimekuja kuuliza, kuna mtu alikuja nyumbani kwangu akakanyaga mlangoni, nimeona kuku wangu wanakufa, nimeona kuku wangu wanaharibika.
Hey. Hey. Ndio. Hey. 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 Ndio.
Huyo anaitwa mchawi ambaye ni mshirikina.
Hey. Mshirikina.
Waganga wachawi aina nyingine ni waganga wa kienyeji.
Hey. Hey.
Hao waganga wa kienyeji wako kwenye kundi la wachawi.
Hey.
Kwenye kundi la kina nani?
Wachawi.
Waganga wa kienyeji ni wachawi.
Wachawi kabisa.
Ni kampuni ya wachawi, ni wale wale tu, ila wameitwa tu waganga, lakini ni wachawi.
Wale wale. Hey. Waganga. Wachawi.
Hebu sema wachawi.
Wachawi.
Tuwapige tusiwapige?
Tuwapige.
Tuwapige tusiwapige?
Tuwapige kabisa.
Hebu sema fire.
Fire!
Jina la Yesu.
Amen.
Tuwapige tusiwapige?
Tuwapige kabisa.
Kwa leo tunatoa msamaha waokoke. Wasipookoka moto unawaendea.
Tunawapa masaa
Wasipookoka moto unawaendea.
kabisa.
Wewe mchawi unayeloga mchana kweupe, usipookoka tunatuma fire, tunatuma moto hapo ulipo.
Hey! Sikia hiyo kabisa kabisa.
Haleluya.
Amen.
Wachawi wa aina nyingine ni wale wanaologa sasa, wanaowanga sasa, ambao ukikanyaga wanachukua nyayo, ukipita wanatema mate, wanasema tuone kama mtaolewa, tuone kama mtafanikiwa, tuone kama mtapiga hatua, tuone kama mtajenga nyumba.
Ndio wanaloga kabisa. Hey! Wanachukua. Hey! Ah! Hey, hey. Ndio. Hey! Kabisa.
Mimi nakutangazia, ukimwamini Kristo leo, uchawi wao hautafua dafu, uchawi wao hautafua dafu.
Hey! Kabisa. Hey! Hautafaa chochote kabisa, hautafaa kabisa.
Wako wenzako walitutamkia kwamba watafanikiwa, tumeishia kufanikiwa.
Hey! Kabisa kabisa.
Hawatavuka, tumeishia kuvuka.
Hey! Kabisa.
Watakufa mwaka huu, tumeendelea kudunda kwa msaada wa Bwana wa majeshi.
Ndio. Bado bado. Kabisa kabisa.
Na ukimwamini Yesu hautakufa.
Hey! Kabisa.
Ukimwamini Yesu wachawi hawatakukalia, hawatakukalia.
Amen. Kabisa. Hawatakukalia.
Ukimwamini Yesu utadunda dunda, utadunda dunda.
Hey! Amen.
Lakini usipomwamini Yesu, nyumba yako itakuwa uwanja wa mazoezi pamoja na dini yako.
Haleluya. Ndio. Hey! Uwanja wa mazoezi. Watakukalia, watakukatia miuno.
Watakukalia, watakufanya kuwa kitoweo.
Aya.
Sema amen.
Amen.
Wachawi ni wabaya sana.
Wabaya mno.
Anaweza kawa ni mama yako, anaweza kawa ni dada yako, lakini anakukalia, anakukalia.
Kabisa. Hata mume wako. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Sasa hao ni wachawi.
Kabisa.
Kundi la mwisho amesemaje? Wakina nani hao?
Waabuduo sanamu.
Waabuduo nini?
Sanamu.
Ehe, wanaoabudu sanamu ni wale ambao unakuta wamechonga gusanamu fulani, eza wa mtakatifu, wanasema mtakatifu somo yangu, wanaomba huyo mtakatifu.
Ndio. Tuombe kabisa.
Hizo zinaitwa sanamu. Hao wamechonga sanamu, inaitwa sanamu ya Bikira Maria. Inaitwa sanamu ya nani?
Bikira Maria.
Hebu sema wewe, usiogope. Sanamu ya nani?
Bikira Maria.
Tumesema waoga sehemu yao ni wapi?
Kwenye ziwa liwakalo moto na
Unashindwa kusema ukweli kwa uoga.
Bikira Maria hapana.
Unashindwa kusema ukweli kwa uoga. Sasa unakuta wamepigia sanamu la Bikira Maria magoti hivi, wanasema utuombee, utuombee.
Utuombe, utuombe.
Wanaabudu nini hao?
Sanamu, sanamu, sanamu.
Wanaabudu nini? Hebu sema tena, wanaabudu nini? Wamepigia sanamu ya Bikira Maria, wanasema utuombee, sisi ni wakosefu.
Utuombe, sisi ni wakosefu kabisa.
Wanaabudu sanamu. Wanaabudu nini?
Sanamu.
Au wamepigia sanamu ya Petro, wanasema utuombee.
Hey! Ay. Utuombe.
Au wamepigia sanamu kwenye msalaba, wanasema huyo ni Yesu.
Hey! Utuombe.
Hiyo yote ni sanamu.
Aya.
Sema amen.
Amen.
Hiyo ni aina ya kwanza ya abuduo sanamu.
Ndio.
Aina ya pili ya abuduo sanamu, aina ya pili ni wale watu ambao wamechukulia maisha yao, wamechukulia vitu vyao, vitu wanavyovipenda vimechukua nafasi kwenye mioyo yao.
Hey! Aina ya pili. Hey! Hey! Maisha yao. Hey! Vitu vyao. Ndio. Ndio. Kwenye mioyo yao.
Wengine mipira imegeuka kuwa sanamu, wengine mipira Simba na Yanga ni sanamu kwao.
Hey! Wengine mipira. Ndio. Simba na Yanga. Kabisa kabisa.
Wengine wake zao, asipomwona mke wake anaishia kufa.
Hey! Aya.
Mke wake ni sanamu, mke wake ni sanamu.
Moyo unadunda dunda. Hey!
Na wengine ni watoto wao, wakimpiga mtoto wake yuko tayari kufanya chochote, yuko tayari kujinyonga, mtoto wake ni sanamu.
Aya. Umegusa pabaya. Ndio. Kabisa kabisa.
Wengine ni pesa, pesa, pesa ni sanamu, pesa ni sanamu.
Hey! Ai. Kabisa. Ni sanamu. Kabisa kabisa.
Kila kukicha wanapambana, namna gani nipate pesa.
Hey! Pesa pesa.
Wako tayari kuua, kutoa watoto wao kafara.
Hey! Kabisa kabisa.
Pesa ni sanamu, pesa zimegeuka kuwa sanamu.
Pesa ni sanamu.
Wako tayari kuua, kufanya chochote, kwenda kwa waganga ili wapate pesa.
Ndio. Amen.
Wengine wako hapa kila itwapo leo hawajui hata kanisa.
Ndio baba.
Kila siku ni minada, kila siku ni pesa.
Waambie baba. Sema sema.
Wao ni kutafuta pesa.
Ndio kabisa kabisa.
Pesa yako ndiyo sanamu, hiyo ndio unaiabudu, huyo ndo Mungu wako.
Kabisa. Waambie baba, waambie. Sema baba, sema sema.
Nasema huyo ndo Mungu wako.
Sema baba.
Na ukifa katika hali hiyo bila toba, sehemu yako ni wapi?
Ndio. Ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Sehemu yako ni wapi?
Ni ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Sema amen.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Kwa sanamu nyingine.
Ni kitu ambacho umekipa nafasi kuliko Mungu.
Ndio baba, sema.
Sanamu nyingine ni kitu ambacho ndani yako kimechukua nafasi. Yaani ndani yako hicho ndo unakiabudu.
Ndio baba.
Wengine ni dini zao.
Dini zao.
Ukigusa dini yake, yuko tayari kupeleke polisi.
Ah, kabisa.
Wewe unasema dini yetu, unasema dini yetu. Dini yako ndo sanamu.
Kabisa kabisa.
Kwa sababu ndo Mungu wako. Sema amen.
Amen.
Kundi lingine amesemaje?
Ndio.
Kundi lingine amesemaje? Kundi lingine amesemaje? Kundi lingine la kina nani?
Waongo wote.
Wakina nani?
Waongo wote.
Waongo wote.
Ndio.
Uongo. Wanamuuliza uko wapi mama Jeni?
Hey.
Anasema niko karibu mlangoni hapa.
Hey.
Kumbe ni liongo.
Yupo gesti.
Yupo gesti.
Hey.
Anasema uko wapi?
Hey.
Anasema niko mnadani.
Hey.
Kumbe yuko na wanaume disco.
Hey.
Waongo wote.
Kabisa.
Sehemu zao Ni wakalo moto na kiberiti.
Ni katika ziwa. Amen.
Anauliza uko wapi?
Hey.
Nimelala.
Hey.
Kumbe yuko baa.
Kabisa.
Hao ni waongo. Wakina nani hao? Waongo. Anasema sehemu yao ni kwenye ziwa liwakalo moto na nini Na nini?
Hey. Kwenye ziwa wakalo moto na kiberiti. Na kiberiti.